Vipi mke wangu? Unaendeleaje toka nilipokuacha sasa?
Mtoto bado, ila alienda kuchukua dawa nikamchemshia. Ila usiwe na wasiwasi, nafikiri atakuwa sawa.
Yuko wapi kwani? Mbona simuoni?
Ameenda kucheza huko na wenzie.
Tagiza hili.
Eh, sasa mtoto ametaka mimi nifanyaje?
Vipi lakini mke wangu, ulikula?
Mimi bado mume wangu sijala. Mimi nilikuwa nakuhofia wewe tu uko ulipoenda kuhangaika. Ulipata chochote kweli?
Ah, huko bwana tulikokuwa tunafanya fanya kazi, jua alikuwa kali sana leo. Yaani kuhusu kula mimi sijala. Jua alikuwa kali sana. Kwa hiyo nikasema ngoja nifanye fanye kazi. Na ndio maana hata sikuwa na njaa sana.
Maana mimi nilikoroga koroga viuji hapo nikanywa, nikasema chakula cha jioni msubiri mume wangu.
Sawa, haina shida hiyo mke wangu.
Nenda basi kaoge, maji yako chooni, ukija tu.
Mimi nimechoka ujue mke wangu.
Kaoge bana.
Eh, bwana utakuja kuniua wewe.
Hebu kaoge.
Ah. Mke wangu, mimi naondoka. Hapa nimebakiwa na shilingi 500 tu. Utanunua unga, umkoroge mtoto uji. Nikapambane pambane huko niangalie. Nitakavyorudi jioni itakuwaje. Maana jana mapambano yenyewe yote ndio nimebaki nacho hicho.
Sawa mume wangu. Alafu jana mzee Matipo alikuja kuulizia ile pesa yake, na mama mboga pia halikuja, na akasema atarudi tena kuangalia kama ameacha pesa yake.
Sasa wewe usipate shida. Wewe mama mboga, mimi nikipambana pambana kwa leo nitampitisha kule kule nyumbani kwake. Lakini kuhusu mzee Matipo asikuumize kichwa kabisa. Na ubaki salama mke wangu.
Sawa mume wangu, mimi nikutakia mapambano mema.
Ah, haina shida mke wangu.
Wale wa Chinese mchicha, wale wa Chinese figiri mchicha, wale wa Una hata haya we dada eh?
Za asubuhi.
Za asubuhi sijafuata salamu yako, ulivyokuwa unanikimbia. Hiyo salamu ungenipa saa ngapi? Una haya we dada eh? Kwanza sijayafuata haya wala sijakufuata wewe. Haya, huyo fukara wako nimemkuta. Au naye kashasikia harufu yangu kakimbia kama ulivyokuwa unanikimbia wewe. Msojua vibaya nyie.
Muuza mboga.
We!
Najua kama unatudai, lakini mume wangu leo ameenda kutafuta kibarua na amenihakikishia kwamba leo anakupa pesa yako yote. Alafu kama unaweza kuniamini, nipe basi fungu moja ili mume wangu akirudi anakupa pesa yako yote kwa pamoja.
Ovyo, hata haya una. Yaani kabisa unapokea eh. Yaani nakudai deni langu hujamaliza bado mboga unataka kuchukua. Wewe dada unajielewa wewe kweli wewe? Sasa sikia niko ah ah. Hiyo si hela hiyo. Wewe sina masiala kwenye na nipe na wewe vipi hii? Usi nini? Hii si 500 kabisa hii eh? Wewe vipi wewe? Ha, si 500 kabisa hii.
Lakini dada, nimeamka na hiyo tu. Nilikuwa nataka nikamchukulia mtoto pale viunga nimkorogee hata viuji.
Ah ah, mimi shangazi yake huyo mtoto au mimi bibi yake? Nahusika nini na huyo mtoto au hela yangu na huyo mtoto vinahusika nini? Mboga zangu na huyo mtoto vinahusika nini? Wakati mnachukua mboga mlikuwa mjui mjazaa. Mlikuwa mjui kama mna mtoto? Mnavolimbikiza madeni, sikia nikwambie. Akija huyo fukara wako mwambie muuza mboga amekuja. Na akasema hataki masiala kwenye hela yake. Na mkijichanganya siku nyingine naingia ndani. Nachukua chochote ambacho najisikia au naondoka na wewe, atakufuata nyumbani kwangu. Wapuzi wakubwa, mafukara wakubwa nyinyi. Wale wa Chinese mchicha. Wale wa Chinese mchicha figiri. Wale wa Chinese mchicha figiri.
Nanja. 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 Hivyo ndugu yangu, mimi muda wote naita kule ndugu yangu, kumbe umekuja kujificha huku. Vipi kuhusu pesa yangu? Ah, wewe unanizungusha afu unajua ile kazi mimi sio yangu ndugu yangu. Vipi? Mbona tunazungushana?
Ndugu yangu, labda nikwambie jambo la msingi. Hakuna kitu cha umuhimu kama salamu.
Sijui ngo umenisalimia hapo ngo umepungukiwa na nini. Alafu kuhusu pesa, hilo jambo lipo. Pesa ni mapito tu. Pesa huwezi kufananisha na utu kama unavyofikiria. Kwanza labda nikusalimie. Habari yako ndugu yangu?
Hivi wewe umesikia nani anataka salamu zako? Si ungekuwa umeitika toka kule ndugu yangu. Kama utu ungekuwa utu ungenilipa hela yangu. Utu ndo ungeonekana. Sasa wewe hebu sikia ndugu yangu. Mimi nataka pesa zangu. Wewe ushaisikia wapi maskini, sauti ya maskini inasikika? Fukara kama wewe.
Ndugu yangu, labda nikwambie jambo. Usione sisi hali ya ufukara tumeipenda. Japo umezungumza kauli kusema kwamba sauti ya fukara haisikilizwi popote. Lakini tambua, haya maisha mimi sikuchagua. Haya maisha Mungu ndo kanipangia. Kama wewe ulivyopangiwa kupata hayo maisha mazuri ambayo unaona wewe hapa.
Ngoja bana, mimi nishakuzoea, acha porojo zako. Wewe cha kufanya hapa, mimi na kashamba kangu kule, twende ukanilimie tumalizane, kwa sababu mimi nimechoka kukufatafata kama hivi unakuja unafichama fichama polini.
Labda nikwambie jambo moja ndugu yangu. Sawa, sasa hivi tunaenda kuangalia. Twende tukaone ili mimi nijue lini nitaanza kufanya hiyo kazi.
Twende saizi lini vipi? Wewe hela umenizungusha na shamba unataka unizungushe tena ndugu yangu vipi? Mbona unataka tuanze kupelekana serikalini saizi?
Kwa hiyo ndugu yangu ndo tukaanza kufanya kazi leo, si
Leo, sio kesho, kesho nini? Twende. Tena tangulia, usio kakaa nyuma huku katoroka. Ah, wewe twende bana, wewe kila siku unazungushana zungushana, unakuja unajificha porini huku ndugu yangu.
Mbona sasa tunasukumana hivyo? Tunakuja kuoneana, tunaonekana sisi mafukara hatuna kitu.
Ah, wewe twende.
Sauti zetu haziwezi kupaza popote.
Sauti gani? Mna sauti gani?
Hapana, utamkuta mdogo wangu pale nyumbani. Eh. Aha, kuna sehemu nimekuja mara moja, kuna mtu nimekuja kumuona alafu yes, samahani nitakupigia nikitoka huko. Ehe, kuna mtu namuulizia hapa alafu nitakurudia. Ya. Ehe, fanya hivi inawezekana. Haya. Odi. Odi wenyewe.
Karibu, nipo jikoni huku.
Asante. Samahani dada, habari ya saizi?
Safi.
Kwema?
Kwema, karibu.
Mimi ni mgeni maeneo haya. Kuna mtu namuulizia anaitwa Zube. Sijui utakuwa unamfahamu.
Zube?
Ndio.
Zube gani? Maana Zube wapo wengi. Ila kuna Zube mmoja ni maarufu sana hapa. Ana kiduka fulani hivi hapo juu hapo. Sasa sijajua kama ndio huyo au vipi.
Yes, kwa maelezo aliyonipa yeye, aliniambia ana kijiduka. Nadhani atakuwa ndo huyo.
Sasa kama kwa Zube njia umeiacha nyuma hivi, lakini sio mbaya. Pita hivi, utapandisha juu kidogo, mkono wako wa kulia utakuwa umefika.
Sawa, basi haina shida, acha mimi niende.
Haya, sawa.
Haya. Dada, samahani. Unajua hapa mjini hakuna cha bure. Na nikushukuru kwa kunielekeza, maana angekuwa mwingine hata singekubali kunielekeza. Sasa kwa moyo ulioonyesha, shika hii hela utakunywa soda.
Asante, nashukuru. Wewe baki nayo.
Haina shida, utawapa jomba zangu utanunulia hata juisi.
Haya, basi niseme asante kwa niaba ya mwanangu Zube.
Haya, sawa, haina shida. Basi acha mimi nimwahi.
Karibu.
Haya, asante.
Vipi mke wangu, mmeshindaje toka niwaache? Na vipi mtoto dawa alikunywa kweli?
Sisi tunamshukuru Mungu. Tangu nimpe ile dawa hajakohoa tena. Lakini nimempeleka kwa mamake mdogo hapo.
Kwa nini sasa umpeleke kwa mamake mdogo? Kwani vipi nawe mchana hujala?
Mume wangu, ile hela ambayo ulituachia, kapita mama mboga hapo. Kabwata kabwata na ile 500 akanipokonya. Ndio maana nikasema mtoto nipeleke kwa mamake mdogo.
Kwa hiyo mke wangu mchana wa ujala na mwanangu hajala. Basi ngoja mimi niende nikahangaika hangaika hata dakika mbili tatu tuweze kupata chochote cha kununua unga.
Lakini mume wangu, kuna kipesa hiki hapa. Nenda ukachukue matumizi, nenda ukachukue vitu tuje tupike.
Hivi mke wangu, hii pesa ndio umeipata? Au ndio umeanza tabia zako za tamaa tamaa, si ndio?
Mume wangu, usinifikirie vibaya. Alipita mtu hapa.
Hapana mke wangu, mimi siwezi kushika hela kubwa kama hiyo.
Mume wangu bwana. Chukua bwana ukanunue vitu tuje tupike tule. Usinifikirie vibaya, sawa?
Sawa mke wangu, lakini siku nyingine usipende kuchukua chukua pesa za watu, kwa sababu huwezi kujua hizi pesa za halali au sio za halali. Sisi tulizike na maisha yetu haya haya. Mungu yeye ndo katupa. Sijui umenielewa mke wangu.
Sawa mume wangu.
Basi sawa, ngoja mimi nikaheme vitu vitu hapo ili mambo yazidi kwenda sawa. Bana mimi nina wivu kweli bwana.
Haya mume wangu. Usichelewe basi.
Haina shida sasa hivi hapa.
Haya.
Ah, 10,000 hii bwana. Yeye bwana ukishakuwa na 10,000 hii.
Hivi wewe dada unanichukuliaje?
Kila siku nikikwambia hela yangu unanitoa viswahili, unaniletea viswahili, unaniletea viswahili. Sasa leo nataka nikuonyeshe kilichomtoa kanga manyoya. Yaani leo nakuchapa kama mtoto wangu nilokuzaa leo.
We dada, hem subutu. Mbona nataka huko unakuja unanipigia kelele? Wewe ungekuwa na babu ungefika ungenipiga.
Ah! Unanichukulia hivyo.
Wewe hebu subiri kwanza. Wewe
Nasi onyesho.
mwache kwanza. Sasa wewe mbona vipi? Mbona unaacha watu wanapigana?
Mbona unaharibu starehe za watu wewe?
Unaharibu starehe za watu vipi? Watu wanapigana una
Una starehe za kuingilia mambo ya watu bana. Wewe acha apigane bana, starehe za watu hizi babu vipi? Ah. Starehe za watu hizi, wewe acha apigane tu.
Rudia siku nyingine mbwa.
Wewe umeharibia kipengele changu hapo.
Shenzi mmoja.
hivi bwana, una akili timamu kweli?
Sio kwamba kitu hizi ni starehe za watu mjini.
Dada kwani kimekukuta?
Na wewe kaa kimya ufuatilia maisha yangu. Unikute napigwa au napigwa. Kaa mbali na maisha yangu kama kunifuatilia. Mwenda wazimu maskini mmoja wewe. Huko ikaeka kuangalia maisha ya watu.
Haya, angalia sasa hivi.
Hela yangu misioni hapa, sijui ilikuwa wapi. Sijui imedondokea wapi. Utu muda mwingine unaweza ukatufanya sisi tuonekane utu sio kitu chochote. Sijui amechukua wala dada, sijui yule mkaka. Ila siwezi kuwazulia dhambi. Hela yangu sijui mke wangu atanielewa nini sijui. Sasa nilikuwa nataka niende dukani nikanunue vitu. Nitafanyaje sasa na hela sina. Ila hapa mpango niende pale nikakope. Kienda nikikopa pale nikipata hiyo. Sio atanikubalia yule. Hela 10,000 ile. Ile hela kabisa hiyo. Kangu sio atanielewa, sijui imedondokea wapi. Hela yangu.
It's a cinematic boom, dark reverb, and one final crow cow. Ultra cinematic. Dolby Atmos. Movil Traira.